Katika maisha kuna mitihani mingi sana, lakini mtihani wa mahusiano watu wengi sana wanashindwa. Wanashindwa kwa sababu gani? Ipo sababu moja kubwa sana ambayo inawafanya watu wengi kwenye mahusiano washindwe. Sababu hiyo ni kwamba watu hawataki kuishi maisha yao, wanaishi maisha ya watu wengine. Unavyoanzisha mahusiano na mtu yoyote ule duniani, ni lazima uishi maisha yako kwanza. Yule mtu unayempenda akujue vizuri na umjue vizuri, mjuane vizuri. Mkishapeana nafasi namna hiyo, anakuwa anajua mtu atakayeenda kuishi naye kwenye maisha ni wa aina gani. Mwisho wa siku akishatambua hivyo, atajua namna ya kuchukulia na changamoto ambazo unazo. Leo watu wengi wameingia kwenye ndoa ambazo unaishi na mke ambao sio mke wako, au unaishi na mwanaume ambaye sio mume wako. Kwa hiyo jambo ambalo linakwamisha watu wengi, wamekuwa wanaishi maisha ambao sio ya kwao wakiwa kwenye mahusiano, lakini kuna hatua hawazipitii. Ili ufikie hatua ya ndoa, lazima upitie hatua ya urafiki, upitie hatua ya uchumba, ndio uingie kwenye ndoa. Lakini watu wengi wameingia kwenye ndoa moja kwa moja. Unaingia kwenye ndoa hujamjua mtu, kama ni mtu wa namna gani, ana shida gani, ana changamoto gani, familia yake ikoje, wewe mwenyewe kwako ukoje, umeishije, hapo nyuma ulikuwa na mahusiano ya namna gani. Watu wengi hivyo vitu hawajafuatilia. Amefikia tu hatua nakupenda, nataka nikuoe. Kwa hiyo yule mwanamke anaanza kujiandaa kuishi kama mwanamke wa mtu bila kujua kama huyu mtu nitakuwa naye vipi, tutaishi naye, tutajenga nini, tutakuwa na familia ya watu wangapi, watoto wangapi, tutaishi na ndugu, tutaishi wenyewe, tutafuga, tutalima, vitu kama hivyo watu wengi hawafikiri kuvifanya. Na ndio maana changamoto nyingi sana zinatokea kwenye mahusiano kwa sababu ya kutokuwa na hatua muhimu au stahiki za kupitia kwenye mahusiano. Nimekutana na watu mbalimbali sana wanazungumzia masuala ya kuachwa au kutendwa kwa namna nyingine. Kutendwa limekuwa ni swala la kawaida sana katika jamii ya leo, hasa Watanzania. Swala la kutendwa ni baya sana. Watu wanahuzunika, wanalia kila siku, wana vidonda vya tumbo kwa sababu ya kutendwa. Nimejaribu kuongea na huyo mtu mmoja ambaye amenipa huo mfano wa kutendwa, lakini niliona kama sababu kubwa ya kutendwa ni yeye mwenyewe. Ukiwa kwenye mahusiano, usifikirie ninaye ambaye ninakuwa naye kwenye mahusiano atanitendea nini mimi. Fikiria na wewe utamtendea nini yeye. Hayo ndio mahusiano. Sasa ukifikiria yeye tu atakutendea nini wewe, mwisho wa siku ukakuta ulichotegemea atakutendea na asikutendee, utaona hayo sio mahusiano. Kwa hiyo utajikuta unaingia kwenye mahusiano ambayo sio sawa. Tutaendelea wakati mwingine. Kwa jina naitwa Asifiwe Nelson Kambiani Kyando. Nashukuru sana.